Habari zenu ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni engineer kutoka katika kampuni ya Ufugaji Bora TV. Tunajihusisha na masuala ya miundombinu katika ujenzi wa mabanda na cages. Hizi local cage ni nzuri katika matumizi yetu ya ufugaji. Cages zinasaidia mambo mengi. Kuna faida kubwa sana katika utumiaji wa cage, hususa katika kuku wa mayai. Leo nataka niwafundishe mambo ya msingi yanayopatikana katika cage, na pia nitatoa hasara ambazo zinatokana na ufugaji wa kuku kwa kutumia mabanda kama haya mnayoyaona. Hapa tunafanya shughuli ya kutoa malanda katika banda ili tuweze kufanya usafi kwenye kuku. Lakini kuna madhara makubwa sana ambayo tunayapata wakati tunafuga kuku bila kutumia local cage. Manake nini? Hapa mnavyoona hawa ni kuku wa mayai, tunaweza kufagia na haya malanda yana vumbi. Manake baada ya kuwa tumeshamaliza kufagia, hawa kuku ni lazima watapata mafua. Hivyo basi, au tuweze kuwapatia maji mengi kwa ajili ya kuweza kupunguza vumbi ambalo wanaweza kukumbana nalo katika hili banda. Sasa unakuta mfugaji anatumia banda kama hili na halipo wazi kama hili, kwa sababu hili banda limejengwa kiprofessional zaidi, limezingatia vigezo vyote. Kwanza lina kozi mbili, alafu limeweza kuwa na madirisha sehemu zote. Madirisha haya yanaweza kupitisha hewa na yanaweza kupitisha mwanga kwa uzuri zaidi. Hawa kuku lakini bado wanaweza kupata maambukizi ambayo yanatokana na namna wanavyokutana na masuala ya vyakula ambavyo kuna baadhi ya kuku wanaweza kunyea hivyo vyakula na yale maji, kuna baadhi ya kuku wanaweza kunyea yale maji na yale maji wengine wakaja wakayatumia. Hapo ndipo maambukizi yanapoweza kuenea. Nafikiri mnaweza kuona namna gani watu wanavyopata shida katika ufanyaji wa usafi katika hili banda. Lakini na imani kama wangekuwa wanatumia cages, pasingekuwa na usumbufu wa namna hii. Hili banda ili liweze kusafishika vizuri lazima lifanywe usafi na watu wasiopungua wanne au watatu. Manake ili liweze kuwa safi kabisa. Lakini cages kwa hawa kuku waliopo hapa, namba nzima ya hawa kuku wapo kuku 700. Imani yangu ni kwamba kwa matumizi ya local cage wangeweza kufanya usafi watu wawili, hata mmoja angeweza kumudu hawa kuku kwa pamoja. Sasa leo niwaambie jambo la msingi. Kufuga chini kwa hawa kuku ni madhara makubwa na nasababisha sisi kutokupiga hatua katika sekta nzima ya nini ya ufugaji. Ni vizuri zaidi mkatumia local cage ambazo zinaweza zikawasaidia katika hatua ya ufugaji, maana yake zimejikamilisha na system zote. Naomba msikilize namna nzuri ya matumizi ya cage ili muweze kupata elimu vizuri na muweze kuendelea kutumia cage na ziweze kuwasaidia katika ufugaji kiujumla. Karibuni sana.
Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba na mimi ni fundi wa cage kutoka katika kampuni ya Ufugaji Bora. Leo tumekuja kutengeneza cage kwa mteja wetu ambaye alikuwa anafuga chini na hawa kuku wa mayai. Sasa ameona ni vema aweze kubadilisha miundombinu yake ili aweze kunufaika vizuri juu ya mradi wake wa ufugaji. Na sisi tayari tumeshatengeneza keji kama mnavyoziona mbele yetu hapa. Hii ni keji ya kuku 300, tumeweza kuitengeneza kwa bei nafuu sana na imeweza kumfeva mteja na mteja akakamilisha. Sasa anaenda kubadilisha mradi wake, atakuwa anafuga kisasa zaidi tofauti na mwanzo. Na tumeweza kutengeneza keji nyingine ambayo ni keji ya kuku 400. Kwa hiyo jumla humu ndani tumetengeneza keji ya kuku 700. Lakini banda letu lilikuwa lina uwezo wa kubeba kuku 1500. Kwa hiyo kwa maana hii ameanza kujipanga taratibu, na kadri itakavyokuwa vizuri zaidi ataongeza tena keji kwa ajili ya kuweza kutimiza namba ya banda zima. Sasa sisi kama Ufugaji Bora tunaweza kualika au kuwapa habari njema ni kwamba sisi ni watengenezaji wa keji na ni mahususi katika kazi hii na tunatengeneza kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo usisite kututafuta, tupigie simu zinazoonekana katika runinga yetu hapo. Pia usubscribe vipindi vyetu ili tuweze kupa elimu zaidi namna nzuri ya ufugaji. Ufugaji una taratibu zake. Taratibu zake zinaanzia kuanzia miundombinu na mpangilio mzuri wa ratiba namna ya kufuga. Kwa hiyo na sisi tutakuwa na wewe, tutashare vitu vingi. Kama utatufuatilia katika vipindi vyetu, tupigie simu kama una Ushauri au wapi uanzie, unahitaji kufuga lakini hujui nini cha kuanza, sisi tutakushauri na pia tutakuwa pamoja na wewe. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tuko pamoja, karibuni sana katika kampuni ya Ufugaji Bora TV. Asanteni.